Wasimamizi wa hospitali ya Mathetania ambayo ilifungwa na baraza la chama cha madaktari nchini KMPDC siku ya Jumanne kutokana na madai ya utepetevu, wamesema huenda hatua hiyo ilichochewa na ushindani wa kibiashara.
Naibu mmiliki wa hospitali hiyo Mercy Kirito Mutegi, hata hivyo, amesema kuwa hospitali hiyo ilikabiliwa na visa viwili tata na vilishughulikiwa kwa njia ipasayo.
Jana jioni, baraza la madaktari humu nchini ilifunga hospitali ya Mathetania iliyoko katika eneo la Kawangware jijini Nairobi kuhusiana na madai ya kukosa kuafiki viwango vya afya vinavyohitajika. Lakini usimamizi wa hospitali hiyo inapinga hilo.
Normally, facilities comply to standards and we provide annual licenses every year for their continued operations. If we do not get any complaints from the persons receiving services, and if during our regular compliance visits they are found to be complying, then we allow them to continue.
Kwingineko, jamii ya Abagusi inayoishi katika kaunti ya Nairobi sasa inataka serikali kumpa mmoja wao wadhifa wa katibu katika wizara. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Nyandika, kundi hilo linadai kuwa jamii hiyo sasa inapaswa kutambulika kama ile iliyotengwa.
We don't understand which criteria His Excellency Ruto used to get more than 13 PSs of the 51, and the Kisiis don't have even one.
Tukikuja Nairobi hapa Mkisii hajapata position zile ambazo yeye anaweza kujivunia kama mpiga kura Nairobi.
Serikali kupitia Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu imeanza ujenzi wa madarasa na kutoa vifaa kwa shule ili kusaidia katika masomo hususan kwa watoto walio na ulemavu katika kaunti ya Migori.
We also assess the numbers and also the community, the need for in terms of learners. And we only provide for learners with problems. So before we even step up to the next level to say we consider.